Tuendelee na Kurasa kwa hili. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amewataka wabunifu nchini kuendelea kufanya ubunifu, kuzisoma na kuzielewa teknolojia mbalimbali za kibunifu zinazoingia nchini ili kuepusha nchi kuwa soko na dampo la bidhaa kutoka nchi mbalimbali. Dr. Jingu ametoa kauli hiyo wilayani Lushoto mkoani Tanga wakati akifungua kituo cha ubunifu wa kidigitali cha Chuo cha Maendeleo ya Jamii na Ufundi Mabughai, ambapo amesema nchi imekuwa ikitumia fedha nyingi kununua bidhaa kutoka nje.
Tunazindua kituo cha ubunifu. Inabidi tubuni mashine kama hizi, tutumie uzoefu au teknolojia ambazo tunazipata kutoka wenzetu, tubuni mashine ambazo tusaidia katika shughuli zetu. Tusiendelee kuwa soko la bidhaa za nje, tusiendelee kuwa soko la ubunifu wa watu wengine. Vijana hapo wanaonyesha kwamba wana uwezo mkubwa wa kubuni na kufanya vitu.
Wazo wangu sasa kwa serikali iongeze vituo vingi vya research na hivi digital innovation centers, ili sisi wabunifu tuweze kuleta mawazo yetu mengi, ili tuweze kuendeleza nchi yetu na tufikie uchumi wa kati na tuweze kuendelea kwa maisha yetu.
Mimi kama mimi nimelipokea kwa uzuri hili swala na pia ni msaada mkubwa sana kwa jamii ya Watanzania, kwa sababu kupitia kutumia teknolojia za nje zaidi, kwa sababu wale wote wameendelea. Kwa hiyo tukiinvest teknolojia yao kwenye nchi yetu kwa matumizi mbalimbali ya kijamii, itakuwa na manufaa makubwa sana kwa kutunufaisha jamii kama jamii, lakini pia tutapiga hatua kubwa ya maendeleo.